Ungepata nafasi ya kuchagua kati ya Infinix Note 10 Pro na Tecno Camon 17 Pro, ungechagua nini? Andika jibu lako kwenye comment section hapo chini. Camon 17 Pro na Infinix Note 10 Pro zinafanana karibia kila kitu in terms of specs, lakini kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo vinatofautiana, na ndio hivyo nitakavyoenda kuongelea kwenye hii video. So let's dive in. Unajua ni kwa nini wanasema charger iliyokuja na simu yako ndio the best charger ambayo unaweza ukatumia kwenye simu yako? Okay, this is the reason. Ni kwa sababu charger za simu zinakuwa na uwezo tofauti. Infinix Note 10 Pro inakuja na 33 watt fast charger while Tecno Camon 17 Pro inakuja na 25 watt fast charger. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba Infinix Note 10 Pro itakuwa na high charging speeds ukicompare na Tecno Camon 17 Pro. Lakini sijasema kwamba Tecno Camon 17 Pro haikai na charge, hapana. Zote zina milliampere sawa, 5000 milliamperes, lakini yote yanategemea na matumizi yako ya simu. Okay, kwenye kamera hapa ni patamu kidogo. Kwa mara ya kwanza nilipoangalia Infinix Note 10 Pro niliona kuna kamera tano kwa upande wa nyuma, lakini I was very curious, nikawa nasema hiyo ya tano ni ya nini? Nikaja nikagundua kwamba hiyo ya tano sio kamera, hiyo sehemu iko covered kwa plastic. So maybe it was the part of design kuvutia watu, lakini hiyo sio tofauti niliyotaka nikwambie. So tuje kwenye upande wa selfie camera. Hapo kuna tofauti mkubwa kidogo. Infinix Note 10 Pro inakuja na 16 megapixel selfie camera, while Tecno Camon 17 Pro inakuja na 48 megapixel selfie camera. Sasa tofauti inakuja wapi? Ni kwamba picha zote unaweza ukapiga ukaona ni sawa, lakini unapochukua picha ya Tecno Camon 17 Pro iliyopigwa na selfie camera, ukiizoom haitopoteza quality yake kirahisi kama ambavyo utazoom picha iliyopigwa na Infinix Note 10 Pro. Na hii ni kwa sababu Tecno Camon 17 Pro selfie camera yake ina sensor quality kubwa ukicompare na Infinix Note 10 Pro. I think watu wengi huwa wanapenda display kubwa inapokuja kwenye swala zima la simu. Infinix Note 10 Pro ni kubwa kidogo ukicompare na Tecno Camon 17 Pro. Infinix Note 10 Pro inakuja na 6.95 inches ya display while Tecno Camon 17 Pro inakuja na 6.8 inches display. Lakini sio tofauti kubwa ya kusema kwamba hii simu ni mbaya, hii simu ni nzuri. It all depends na wewe unataka ipi. So tukija kwa upande wa storage na RAM, kwa upande wa Infinix kuna matoleo mawili na kwa upande wa Tecno kuna toleo moja kwa sababu ni Pro. Sasa kwa upande wa Infinix unapata simu mojawapo ikiwa na 6 GB RAM na nyingine ikiwa na 8 GB RAM, lakini yenye 6 GB RAM ina 128 GB storage na yenye 8 GB RAM inakuwa na 256 GB storage. Ukija kwa upande wa Tecno wana toleo moja ambalo ni 8 GB RAM na 256 GB storage. Ukihitaji chini ya hapo then itakuhitaji ushuke kwenye Tecno Camon 17 au 17P. So mwisho kabisa ni kwa upande wa design. Ukiangalia kwa mbele unaweza pia usiweze kuzitofautisha kwa sababu display zake the way zilivyokaa sio rahisi kuzitofautisha. Ila ukigeuza kwa upande wa nyuma unaweza ukatofautisha, na ni kwa sababu ule mpangilio wa kamera zake ni tofauti, lakini pia texture ya zile simu, color gradient na mambo mengine ni tofauti kabisa. So kama umependa hii video, umeona imekusaidia, endapo utahitaji kununua hizi simu ukaweza kutofautisha, then usiache kubonyeza hiyo subscribe button hapo chini, lakini pia usiache kubonyeza hiyo notification bell hapo chini ili upate notification pale video nyingine itakapotoka. So jina langu ni Vedasto Makota, tukutane kwenye video nyingine. Peace out.